Leo tunaye hapa Shekhe Faridi, takriban miaka 8 yuko ndani, na ratiba hasa Shekhe Faridi na wenzake, yeye na Sheikh Mselem na wenzi wao pale, baada ya kutoka gerezani, mguu wa mwanzo, breki ya mwanzo ilikuwa ni wapi? Wapi? Masjidi Mtambani. Tuko pamoja? Lakini kwa bahati tu breki ya mwanzo walisafirishwa wakatua Zanzibar. Sheikh Faridi na wenzake wameona hapana, lazima hii miwashe inaleta vurugu. Okay. Sheikh Faridi kwa niaba ya wenzake wote ameona lazima aje azungumze na Waislamu wa Mtambani, lakini kwa niaba ya Waislamu wa Dar es Salaam na Waislamu wa Tanzania. Sheikh Faridi na wenzake hawakuchoka, lakini na walioko nje watu wa Mtambani na Dar es Salaam hawakuchoka kuhuzunika nao, kuomba dua nao na michango nao. Na ameambatana na mwenzake Abubakar Mgodo. Yeye nitampa nafasi.
Ndugu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, kilichonileta hapa zaidi ni mapenzi kwenu Waislamu ya jitihada na nusra mlioifanya kwa ajili yangu mie binafsi na Waislamu kwa jumla. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi nusra, lakini nusra yake ameifungamanisha na sharti. Akasema, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, pindi mkimnusuru Allah jalla jalalu naye atakunusuruni. Je, Mwenyezi Mungu ni mpungufu wa kuhitaji nusra yetu? Ana shida Mwenyezi Mungu jalla jalalu? Nini maana in tansurullaha yansurkum? Hapa haijakusudiwa kabisa kabisa kuwa Allah yeye ni muhitaji, la. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqara, yeye ni mkwasi jalla jalalu, nyinyi ndio wahitaji, nyinyi ndio wenye shida. Kwa hiyo in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, Allah anatuonesha kuwa ameshusha kitabu chake, amemleta mtume wake na akaleta maagizo yake. Mkiyatekeleza haya maagizo, mtakuwa mmenusuru ule mfumo aliyoutaka Allah jalla jalalu. Mkitimiza ahadi na sharti hii, naye jalla jalalu atatimiza ahadi yake. Walan yukhlifa Allahu wa'da, na Mwenyezi Mungu katu hendi kinyume na ahadi yake. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, mmetunusuru kwa jitihada, kwa kadri ambayo mmeiweza, na sio nyie mliokuwemo humu tu, bali Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu tumeshuhudia wakiwastaajabisha wale ambao ni Waislamu, kuonekana kuwa wasiokuwa Waislamu pia waliona kuwa hii ni dhulma, imalizwe. Au hatukuwasikia au hatukuwasoma kwenye magazeti. Hii ni kuonesha wazi kabisa Mwenyezi Mungu amejalia fitra katika maumbile ya mwanadamu kuwa mwanadamu mwenyewe anajua hii dhulma, hata kama hajaona aya wala hajaona kuwa ni hadithi. Kweli si kweli? Lazima iwe hivyo.
Nikuulize swala moja tu linatosha kuthibitisha haya. Hivyo wakiwepo watu wawili, wao si Waislamu wala si Wakristo, mapagani, hawajui dini, wakawa wote wanakaa huyu jirani wa huyu, huyu mmoja akamchukulia mke wa huyu, atakapokuja kumfuma na mkewe atabakia hapo hapo, atakimbia? Atabakia, eh? Ndio, yaani kamfuma na mkewe, atabakia kweli? Kilichomfanya akimbie mbio zote hizo na aone kuwa lile ni baya ni kitu gani? Ni hadithi? Ni aya? Ni Biblia? Ni kitu gani? Fitratullah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Maumbile ya mwanadamu, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra, kinajua hili kosa, hili baya, hili jema. Na kama huyo rafiki yako au rafiki yake huyo tuliotaja mfano alikuwa anafanya biashara na mwenziwe na akamuibia, hivyo unatarajia siku atakayomkuta atabakia vile vile, atakimbia? Anajua kuwa hii dhulma. Kwa hiyo alhamdulillah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuanguka, na tunaomba Allah atujalie sie miongoni mwa hao ambao maneno hayo ya kheri yametusibu. Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja au anapowapenda waja hutangaza akamwambia Jibril alayhi salatu wassalam, hakika Allah anampenda fulani, mpende na wewe. Allah atujalie katika hao. Jibril naye anatangaza katika almala'il a'la, ulimwengu mtukufu uliotukuka wa mbinguni, wale wote wanaoishi maeneo hayo, malaika na mitume na kadhalika, basi hutangaziwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Kinachobakia hapo, yudau lahu alqabulu fil ard, anaekewa kukubalika katika ardhi. Kwa hiyo usishangae ukamkuta Muislamu au ukamkuta Mkristo au ukamkuta hata mlaunga afahamu chochote, yeye yuko kwenye unga wake tu, wanawaonea mashehe zetu, lakini kusali asali yeye unga na unga na yeye, lakini anasema wanawaonea tu, hana chochote, mbona hajafunga mpaka leo? Hiyo ndo kawaida, fitra ya mwanadamu inajua kuwa hili ni ovu. Ndugu wa Kiislamu, mimi sijaja kutoa muhadhara, lakini nilichojia hapa ni kukushukuruni Waislamu. Mmefanya nusra kubwa na ziada, hatuna la kukulipeni. Mmechangia siku nyingi sana kuwasaidia ndugu zenu, na misaada iliyofika tumeiwasilisha kwa wahusika katika nyakati na mazingira tofauti. Ndugu zetu wamekuja kututembelea mara nyingi, dua mmetuombea nyingi, na sio nyie tu, kuna wazee watu wazima majumbani wametuombea dua nyingi sana, hawajapatapo hata kututia machoni.
Subhanallah.
Na wengine vipofu bwana, vipofu Sheikh, utataajab. Nakupeni moja. Jirani yangu mmoja, kijana mdogo, labda atakuwa sasa hivi anafika umri wa miaka 22, 23, sidhani kama atafika 25. Huyu ana kawaida siku nyingi sana huwa namsalimia, na nikimsalimia huwa nampima, ananijua. Wallahi mambo ya maajabu sana. Juzi niliingia msikitini nyakati za dhuhuri, nilipoingia ilikuwa ni mapema kidogo, nikaswali sunna. Nilipomaliza yule kijana amekaa kitako, nikamfata. Sikutoa salamu, nilimfuata tu. Kufika pale nikampa mkono. Kumpa tu mkono, Ustadh Farid. Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Nikashangaa, nikataajab. Kamwambia, abuyu umenijuaje? Nimekujua tu. Umenijuaje? Mimi sikutoa hata salamu, sikuinua hata sauti, zaidi ya kukupa mkono tu. Asema nimejua tu, hisia mali.
Allahu akbar. Allah tujalie miongoni mwa waja hawa ambao wamewekewa katika hii ardhi kabul, atupe na husnul khatima. Kwa hiyo Waislamu, kwa kweli mmetupenda sana, mmethibitisha mapenzi baina yetu si Waislamu. Tuzidi kuwa wamoja na wenye kupendana zaidi. Tunakushukuruni sana, mmefanya jitihada kubwa, na wazee wetu wanawake katika majumba wamefanya jitihada kubwa. Kuna jirani yetu mmoja, mtu mzima mwanamke, ametaka nikamsalimie, nikaenda kumsalimia, toka namsalimia analia mpaka karibia kutoka, Faridi mwanangu, Faridi. Anaomba dua kila siku, na uniona hapa mimi ni dua kwenda mbele.
La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Nilivyorudi nyumbani namhadithia mke wangu, ananiambia dah, mimi nilikuwa wakati mwingine nashindwa hata kwenda, nikipita kumsalimia ni vilio mwanzo mpaka mwisho, na kama sikwenda siku mbili tatu lazima niletee salamu. Huyo si ndugu, baba mmoja wala mama mmoja wala washangazi wala wa mjomba, lakini Allah katujumuisha katika udugu wa mapenzi wa iman, udugu ambao haufutiki, si kwa kifo wala kwa kutengana baina yako wewe na mtu, si kwa masafa au kwa aina yoyote unaijua wewe. Udugu wa iman, innamal mu'minuna ikhwa, mapenzi ya kiimani haya katupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kweli tunaweza tukayalipa yote haya? Hatuwezi. Kuna ndugu zetu wengine ambao wamewachukua watoto wetu tuliowazaa kutoka kwenye migongo yetu, wamewachukua kama watoto wao waliowazaa kutoka kwenye migongo yao, na wake zao wamewachukua watoto wao kama ni watoto waliowatoa kutoka kwenye matumbo yao. Allahu akbar. Wamewalea kwa miaka yote. Wanasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Wala subhanallah.
Wanafanya hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, hatujawalipa chochote. Namuona mwanangu anatembea na mtoto wa huyo mtu aliyokuwa akimlea mwanangu, utasema ni mwanawe, hawana tofauti, hawa ni ndugu. Mtoto anakwenda anarudi, anasoma na mwenziwe, mwenziwe amepewa gari, anaendesha gari, na yeye akajifundisha gari, akaendesha gari, wote wanapishana, utasema ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Huu ndio udugu wa imani. Watu wanafanya kilillahi, hatuwezi kuyalipa haya sisi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sanaa lakum ma'rufan fakafi'u fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi faqulu lahu jazakallahu khaira. Aliyekutendeni mema walipeni.
Tuna dharura, kuna gari imetuzuia, tunataka kutoka, kuna dharura kidogo.
Inshallah.
Unatangazia hapo. Gari namba T 203 DPB, kuna dharura tumepata, tunaomba itoke njiani. Ni Toyota IST.
Aliyekutendeni wema mlipeni, kama hamna cha kumlipa basi mwambieni jazakallahu khaira, na sisi tunakuambieni jazakumullahu khaira. Hatuna la kulipeni. Wazee zamani wakipelekeana zawadi kidogo, ya nyumba hii imepeleka kwenye nyumba hii, wametengeneza labda luqaimat, tunasema kaimati, asili yake lugha ya Kiarabu ni luqaimati, vijitongetonge, sawa. Kwa hiyo kaimati zimechukuliwa nzuri, zimependeza na zimepelekwa zawadi kwenye nyumba hii. Wakimaliza akikimbilia mtoto kuta, nipe hicho kikombe nirejeshe kwa hicho kikombe nirejeshe, au chombo hicho nirejeshe kwa jirani, ambia kiacha hapo hapo, sikishaoshwa hapo. Ndio wewe kiacha hapo hapo, hata kama kishaoshwa. Inasubiriwa, panapikwa chochote chengine nyumbani kizuri, nacho kinatiwa mule ndani kujaza mapenzi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, pia nini zawadi, mtafanya nini? Mtapendana.
Subhanallah.
Mafunzo ya Kiislamu ni makubwa sana ya kupendana na kuthaminiana na kujaliana. Ndugu wa Kiislamu, tuzidi kupendana. Tunakushukuruni sana, hatuna la kukulipeni. Lakini sambamba na hayo, kama mlivyotuombea dua, basi endeleeni kutuombea dua, kwa sababu tumekutana na mambo mengi. Mengine huwa tunaona shida, lakini kwa kuwa tunazihitaji dua, itabidi mengine tuyaseme kidogo. Mwaka 2017 Tulipokuwa tumetolewa gerezani tunapelekwa kwenye kesi yetu ile, kesi bandia ya Zanzibar ya uongo pia. Tulipokuwa Central alipita afisa mmoja, yale maneno kwa kweli ilibidi ni ya hifadhi.
Subhanallah.
Akasema, bwana, tumekukoseni mara hii, tumekukoseni, lakini mtakapotoka nje kwa kweli tutamalizana huko huko. Haya maneno yalisemwa toka mwaka 2017, sisi tunaelekea kwenye kesi Zanzibar. Ananiambia mimi na Sheikh Mselem alikuwepo. Kaambia inshallah bwana, Allah atatujalia tusifike huko. Sasa na mimi napata mialiko tofauti, na kwa kuwa niko huru napaswa kwenda kwenye mialiko. Ndio tunawashukuru Waislamu, hatuna la kufanya, hatuna la kuwalipa, na tunakwenda safari kama hizi. Kwa hiyo tuombeni dua, Allah tuhifadhi zaidi, ili sisi na Waislamu na vizazi vingine vineemeke na ile ilmu kubwa ambayo tumeichuma na kuipata tukiwa gerezani.
Amin.
Tumepata ilmu kubwa sana, kiasi ambacho ilmu tulioipata inatusahaulisha hata yale machungu ya gereza, kwa ile ilmu na kheri tulizozipata tukiwa gerezani. Sasa ikiwa mimi nilioingia ninajua jua kidogo kidogo, nakwambia nimepata ilmu kubwa, aliyekuwa hajui kasoma kiwango gani?
Subhanallah.
Hivi nimealikwa, nitakuweko Tanga si muda mrefu, pengine Jumamosi nitakuweko Tanga kesho inshallah. Sijui nitafika saa ngapi, Allah atupeleke salama.
Amin.
Kwa hiyo nakuombeni, tuombeni dua, tuombeni dua na tuiombee dua nchi yetu. Allah azidishe imani na viongozi wetu Allah awazidishe kupata uadilifu na ihsani. Hili ni jambo kubwa sana alilomalizia imamu hapa, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Haya ni mawaidha ya Mwenyezi Mungu, anatuwaidhi sisi. Mawaidha haya yako kwenye Surat Yunus aya ya 91 kama sikosei. Mawaidha haya alhamdulillah tunaona kivitendo yanafanyiwa kazi kwa upande wa uongozi wa serikali, wanakimbilia uadilifu na ihsan na itai dhil qurba, wanakimbilia, wanaelekea mwelekeo huo wa kheri. Tuwaombee dua. Niliwahi kuambia kule Zanzibar, yani Imam Ahmad bin Hanbal kama sikosei, maanake chache wa vitabu na mitihani mingine tofauti, alifika pahali akasema kuwa lau kama ningelipewa mimi dua mustajaba mmoja, la ja'altuha lisultan, ngelijalia dua hiyo ya kheri imsibu, impate yule aliyekuwa kiongozi wa nchi, ili uadilifu uonekane kwenye ardhi. Amirul Mu'minin Umar bin Abdul Aziz aliishi miaka miwili, sidhani kama alizidi, lakini palipatikana baraka kubwa, ilikusanywa zaka mpaka inatafutiwa wapi ipelekwe.
Allah.
Shekhe Kosagani, alhamdulillah, bahithi mkubwa, Allah mzidishe kheri, naye hapa takuandalieni akuchambulieni haya, sisi tunapita njia tu. Uadilifu jinsi unavotia baraka kwenye nchi, uadilifu unatia baraka kwenye nchi, nyoyo zinafunguka, mfanyabiashara anahisi kheri hapa, bismillah, anakimbilia. Lakini dhulma na kiza kikitanda katika eneo, basi baraka inapotea, kila kitu unakuwa ni mtihani mtupu. Hata kama mfanyabiashara atafika pahali atasema, bwana, mimi kwa sasa hivi bora nitizame tu hali itakuwaje. Kwa hiyo tuwaombee uadilifu, na uadilifu umeanza kuoneshwa wazi kabisa, kinyume na vile labda wanavyotaka kulazimisha watu kuona labda uadilifu huu walilengwa watu fulani. La, tunashuhudia mambo haya yanavyoendelea. Panasawazishwa makosa mengi sana yaliyojiri huko nyuma, dhulma nyingi sana zilizojiri huko nyuma.
Tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu atandike uadilifu. Uadilifu na kheri ndio unaleta amani katika eneo husika, na amani ndiyo kimbilio letu sie sote. Sote tunatamani hivyo, tuishi kwa utulivu. Kuwaombea dua kutasababisha hata ule wakati ambao mzito unaowakabili, ambao ndio mimi ninautizama na sio wakati huu. Wakati huu unakuwa ni mwepesi kufanya uadilifu, labda wewe mwenyewe umekusudia kudhulumu tu, lakini kuna kuja wakati ambao unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tuombe dua sana wakati huu na kwa ajili ya wakati huu mgumu. Kama unavyoona mwanadamu anapita kwenye vipindi vigumu na vizito na vyepesi, na vile vile mfumo wa kiserikali nao unapita hivyo hivyo kwenye vipindi vigumu, vyepesi, vizito, vya kutisha, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, tukithirishe kuomba dua, tukithirishe kuleta shukurani, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa ambazo ametupa.
Amin.
Inshallah kama Mwenyezi Mungu atanijalia hatua na hali itaruhusu, basi inshallah labda Ijumaa ijayo nikiwepo labda msikiti wa Kichangani, naweza nikakupeni zawadi japo kidogo ya kuondoka nayo inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Usiondoke, bado hatujamaliza. Tunaye hapa Abu Bakri, yeye ajasalimie, lakini kabla ya kumkaribisha Abu Bakri, au njoo salimia Abu Bakri kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, imamu amenipa nafasi nije kusalimia, nami nimewasalimia ndugu zangu. Mimi naitwa Abubakar Ibrahim Mgodo, ni muumini wa msikiti huu wa Mtambani, lakini Allah alijalia nikatainiwa pamoja na mashekhe wangu Sheikh Faridi na Sheikh Mselem kwa miaka takribani 8 toka tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2014 mpaka tarehe 16 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2021 ndipo tumeweza tena kukanyaga ardhi hii. Kwa kuwa nimepewa tu kusalimia, alhamdulillah, shekhe wangu Sheikh Faridi ameongea mengi. Siwezi nikaongea mbele ya Sheikh Faridi, mwalimu wangu. Kama alivyotangulia kusema, tumefaidika mengi tukiwa gerezani, lakini niseme neno dogo tu. Sisi kwenye PI yetu tulikuwa 36. Tuliofanikiwa kuwa uraiani mpaka leo ni watu 34. Kuna wawili wamepelekwa Mwanza, wana kesi nyingine Mwanza wanaendelea nayo, hawajaachiwa. Lakini gerezani tulipokuwepo wamebaki watu 184 ambao wanakusanywa kwenye PI zisizopungua 37. Kama mlivyopambana kwa kutuombea dua, kwa michango ya kila aina, basi msisahau kwamba kuna ndugu zetu bado Waislamu wengi kuliko sisi tuliotoka. Kwa hiyo michango yenu ya dua, kuwatembelea, kuwakagua, lakini pia kwa namna yoyote ile ambayo inawezekana kuwanusuru ndugu zetu, kama mlivyochangia kutunusuru sisi, basi muendelee. Mimi nasema nawashukuru sana Waislamu, tumeona nguvu zenu na michango yenu toka tarehe ya mwanzo tunaingia gerezani mpaka tunatoka, hamjatuacha mkono. Hamjatuacha mkono, hatuna cha kuwalipa, lakini tunawashukuru sana. Hatuna namna nyingine. Nasema asanteni sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Faridi alikuwa na mengi ya kuzungumza, Abubakar ana mengi ya kuzungumza, lakini wana majukumu mengi mengi mengi. Sasa niwaombe, tuna ziara, Sheikh atakuwa na ziara. Naomba Munipe 400,000 hivi sasa. Kama kuna mtu anasema atanipa 100,000, mbona mnaondoka jamani? Tunaomba 400,000. Kama kuna mtu atoa 50,000, 100,000,